Kwingineko, kulingana na taasisi ya Kenya mwaka 2019 ya utafiti wa uchambuzi wa sera za umma, ufugaji nyuki katika ardhi kame Kenya huchangia asilimia 80 ya uzalishaji wa asali nchini. Licha ya hayo, ni takriban asilimia 20 tu ya uwezekano wa uzalishaji wa asali kwa mwaka nchini. Emily Lekarkar, mtaalamu wa mabadiliko ya tabia nchi, sasa ameanzisha mradi katika wadi ya Suguta Marmar, kaunti ya Samburu, kwenye mpango wa ufugaji wa nyuki unaonuia kuwawezesha wanawake kutoka maeneo yanayokumbwa na migogoro ya mara kwa mara. Mwanahabari wetu Levis Musumba na mengi zaidi.
Samburu, kaunti kame kaskazini mwa Kenya, ambayo hapo awali ilikumbwa na migogoro na changamoto za hali ya hewa na wizi wa mifugo, sasa inastawi kutokana na kilimo endelevu cha nyuki.
Unasasukia yani watu wamekuja wanatafuta mbuzi, wanatafuta ng'ombe. Sasa utafanyaje?
Kupitia ufugaji wa nyuki wakiongozwa na Emily Lekarkar, jamii ya wafugaji sasa imekumbatia kilimo hiki endelevu.
The other thing, I was also looking for a venture, a nature-based venture that will respond to the climate adaptation and mitigation, and including conservation.
We have seen beekeeping or apiculture emerging as an alternative livelihood. One, to address the gaps that communities are facing in terms of earning income and generating a livelihood.
Kwa mafunzo na mizinga 500 ya nyuki iliyotolewa kupitia mpango wa chakula duniani WFP, wakulima 600 katika wadi ya Maralal, Suguta Marmar na Losuk wamekumbatia ufugaji wa nyuki na hivyo kuongeza pato na uzalishaji wa asali nchini.
We worked with the county government to identify what is the specific alternative that these communities need. And when apiculture came up as the main activity, that is an area that we're investing in up to June 2027 to see whether we can increase the production capacity by 30%.
Mpango huu sio tu unashughulikia uhaba wa chakula, lakini pia unawawezesha wanawake kama Neseria Leonoko kuongeza mavuno ya mazao na ustahimilivu wa jamii.
I also urge my community to venture into crop production as it will help to solve the problem of food insecurity and malnutrition cases in our county.
Kulingana na utafiti wa taasisi ya Kenya ya utafiti na uchambuzi wa sera za umma, KIPPRA, ni takriban asilimia 20 tu ya uwezo wa uzalishaji wa asali wa kila mwaka nchini. Licha ya hayo, Kenya inasalia kuwa nchi ya tatu kwa uzalishaji wa asali barani Afrika, ikizifuata Ethiopia na Tanzania.
And our engagement with Emily currently is to look at her being a big aggregator. Currently, she supplies Windsor Hotel with honey. And that means as the demand for honey is growing, as the high-end off-take market is growing for apiculture, her capacity to be able to absorb more of the honey from the community is increasing.
Kwa pamoja, vikundi vya kuweka akiba vinavyoongozwa na wanawake kama vile SIPAT vimekusanya shilingi milioni 21 kutokana na rasilimali ya ufugaji wa nyuki ili kukuza uchumi vijijini.
In terms of community empowerment, yes, we have given back to the community. The money are in their pocket, and the response is some of them are disposing their livestock just to practice apiculture because they say this one the bandits will not come and take it.
Zaidi ya faida za kiuchumi, ufugaji nyuki ni muhimu kwa kuleta utulivu wa mifumo ikolojia katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Look at crop production. Crop production, there is you start by clearing of land. Carbon dioxide is produced. Use of fertilizer, nitrous oxide is produced. Those are greenhouse gases. In terms of livestock, the waste from livestock produce methane gas. It's also a greenhouse gas. So all those contribute to climate change. But I wanted that nature-based enterprise of which it helps us to reduce or mitigate the production of greenhouse gases.
Mradi huu unaahidi mustakabali mwema kwa Samburu kupitia ufugaji nyuki endelevu ambao utainua jamii na kulinda mazingira. Levis Musumba, KTN News.
Naam, taarifa hiyo ya kutia moyo ya Levis Musumba ndio inatutilia tamati ya taarifa zetu.